Utaratibu wa kuandikisha hawa wajasiriamali kwanza uko wazi kwa wajasiriamali wote, lakini wajasiriamali hawa wamegawika katika makundi mbalimbali. Kuna wajasiriamali ambao ni wa kutembeza biashara zao, wanauza machungwa, wanauza karanga, wanauza matunda mbalimbali. Hawa sasa wao watakuwa wana uwezo wa kuja katika manispaa au halmashauri au baraza la mji kujiandikisha, na baada ya kujiandikisha, kwa sababu mfumo ule umeunganishwa na simu zao, na hawatalazimika kuwa labda na simu ambazo ni simu za smartphone, hata simu ya kawaida. Na kama yeye hana simu, pia anaweza kutumia hata kwa kutumia simu ya mwenzake. Kwa hiyo hili linajibu wakati gani kile kitambulisho anaweza kukipata. Akisha kujiandikisha na akatumiwa ile control number ambayo itamtaka yeye kulipa, akilipa tu kitambulisho chake ataprintiwa, na kitambulisho chake kwa wale wajasiriamali ambao wako Pemba watafanya uandikishaji huo Pemba, na kitambulisho chake kitatumwa Pemba kwa haraka. Na wale ambao wako hapa, kitambulisho chake kisha kuchapishwa atapewa hapa hapa. Kwa hiyo si swala la kusema labda tutakaa mwezi mmoja, wiki mbili, wiki tatu, hakuna. Yaani yeye kitendo cha kujiandikisha na kulipa, basi kitambulisho chake anaweza kukipata wakati huo. Na hata kwa mfano akisha kulipa na kupewa ile control number, basi yeye atahesabika kwa maana tayari ana kitambulisho, na mamlaka yoyote itakayomkuta wakati akifanya shughuli zake haitakuwa na sababu tena ya kumbughudhi, kwa sababu tayari alishalipia kitambulisho hicho. Taratibu ni kwa maana kila mjasiriamali anatakiwa kujisajili kwenye halmashauri au manispaa au baraza la mji ambalo yeye anafanyia shughuli zake. Kama unafanyia shughuli zako Micheweni, nenda halmashauri ya wilaya Micheweni. Kama unafanyia shughuli zako manispaa ya mjini, nenda ofisi ya manispaa ya mjini. Kama unafanyia shughuli zako Magharibi B, nenda ofisi ya manispaa ya Magharibi B. Kama unafanyia shughuli zako baraza la mji Kaskazini A, nenda ofisi ya baraza la mji Kaskazini A. Kwa hiyo tumeweka urahisi huo ili wananchi wasisumbuke kutoka masafa kuja kufata huduma hiyo ya kujiandikisha. Na kimsingi sisi lengo letu ni kuwafikia wajasiriamali kwa idadi yote itakayokuwepo. Hatukulenga labda kusema wakifikia 1000 hapa basi. Dhamira ya serikali ni kuondoshea usumbufu wa wajasiriamali. Ahadi yetu sisi kwa wananchi wakati wa kutaka ridhaa ya kuwaongoza ilikuwa ni hii, ni kuwatengenezea mazingira bora. Hatukuhubiri kuwafukuza fukuza, hatukuwahubiri kuwapiga, hatukuwahubiri kuwaondoa na kuwanyanyasa katika maeneo ambayo wanafanyia shughuli zao. Kwa utaratibu tunaoutengeneza huu ni kuwaepusha na hayo, na ndio maana tunawaomba sana wajasiriamali wajiandikishe ili kuepushana na hayo. Kwa mfano, mjasiriamali anayesambaza biashara zake za machungwa, ukishakuwa na kitambulisho kile, kama ulikuwa unauzia mjini, ukiona hailipi unaenda kwenda kuuzia kaskazini yeye, na hakuna mtu atakusumbua. Sasa lengo, hata ukisema unakwenda Pemba, hakuna mtu atakusumbua. Lakini lengo ni kwa maana au maana ya serikali kutoa vitambulisho hivi ni kuwaondolea usumbufu wajasiriamali wadogo wadogo. Hiyo ndo dhamira ya dhati ya serikali, huku tukielekea kujenga mazingira mazuri zaidi kwa kuwapatia masoko na mitaji kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais. Singi mwitikio ni mzuri, wako wajasiriamali wengi walishajiandikisha katika manispaa, halmashauri na mabaraza mengi, lakini wako ambao katika baadhi ya local government authorities, kwa maana mamlaka ya serikali za mitaa, wako ambao bado hawajakuwa na mwamko, pengine walikuwa wanaona labda jambo lenyewe litakuwaje, litakuwa vipi, na ndio maana tunatoa wito waende wakajiandikishe, na kama kutakuwa na changamoto zozote zile watuarifu. Kazi yetu ni kutatua changamoto ili wao waweze kupata huduma iliyokusudiwa na kuwaondoshia usumbufu kadiri hali itakavyokuwa. Kitambulisho hiki kinatolewa kulingana na aina ya kundi la mjasiriamali, na ndio maana hata aina ya vitambulisho vyenyewe viko vya aina vya makundi. Kuna vitambulisho vya wajasiriamali ambao ni wale wanafanya katika fixed place. Yuko Forodhani kila siku anauza, yuko soko la Darajani kila siku anauza. Bei ya kitambulisho cha mjasiriamali huyu haitafanana na yule anayezungusha machungwa ambaye yeye ni mjasiriamali ambaye hayuko katika sehemu maalum. Kwa hiyo kitabadilika bei yake kulingana na aina ya mjasiriamali. Kwa mfano, yule ambaye yeye anazunguka akishakulipa 30,000 kwa mwaka mzima hatalipa hata shilingi moja. Lakini yule ambaye yeye amejenga kibanda chake, yuko sehemu permanent anauza, huyu anaweza akaenda katika 50,000 kulingana na mtaji wa shughuli anayoifanya. Mwingine atachajiwa 100,000 kulingana na shughuli anayoifanya. Lakini ukishakulipa Ni kwa mwaka mzima, hautalipa tena.